Sio sawa.
Kwenye historia ni sawa, sio sawa.
Twende kwenye twende kwenye twende.
Kwenye historia kila jambo lina chanzo. Hii tulifikaje fikaje hapa? Lazima kutakuwa kuna sababu.
Ni no, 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 no. Brother, sababu unajua ni nini? Unamwona mzungu alivyojitengeneza na alivyomtengeneza mtu mweusi. Mzungu alipokuja Afrika alitengeneza mazingira ya kumtawala mtu mweusi, ikatumika akili pamoja na minyororo ya mkononi, lakini alitengeneza mazingira ya kumfunga minyororo, kwanza kumwaminisha white is Unajua, nilikuwa naangalia siku moja program moja, nikamwona Mexican ambaye sio mweusi, mtu wa Mexico anaongea na Marekani, akatamka maneno "you whites."
Good, better than
Sasa mimi nikasema, ah, kwani white ni nani na nani?
Caucasian.
What is Caucasian, goddammit?
Caucasian ni
Eh, mdogo wangu, hizi ni lugha zinatengenezwa kuvalidate. Sio, unanielewa? Binadamu ana akili sana. Binadamu tulivyoumbwa ni kwamba hata hizi rangi unazoziona ni kwa ajili ya kutambuana. Sisi kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia, yaani mmekuwa katika rangi mbalimbali ili muweze kutambuana, lakini hakuna pahala Qur'an inasema Mwarabu ndiyo mtu wa juu, pamoja na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu. Unaambia sisi katika Uislamu mbora ni mcha Mungu, na nataka kuamini kwenye Injili utaikuta hiyo, mbora wenu ni mcha Mungu.
Ni kweli.
Yaani kwa Mwenyezi Mungu mtu bora ni yule mtu ambaye anatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, awe mweusi ti awe mjinga wa wajinga, lakini maadamu anamcha Mwenyezi Mungu huyo mtu ni